Mtoto amepotea siku ya Jumamosi saa 7 mchana. Alikuwa na dada yake ambaye ni mtoto wangu mimi. Dada yake alikuwa anachota maji, akaa yuko na mama yake, alitoka kumsindikiza mgeni. Baada ya hapo mtoto akamwambia mama yake, nishushe niwe na dada yangu. Akamwambia sawa, akamshusha. Akachota maji. Baada ya muda kidogo, pale anapochota maji pana duka. Pale dukani yule dada akamwambia, akawa anamwambia Michelle, njoo nikusuke. Akamchukua kule mtoto akamsuka. Baada akamwambiaje, mimi naenda nyumbani kwa mama yangu. Basi mtoto kweli mamake akaja akamchukua. Hapo nje kwangu mimi pana jirani yangu alikuwa na mtoto mdogo naye wa kiume. Akamwambia Michelle, njoo ule nini chakula. Akamwambia sawa. Akaingia pale ndani kweli akala chakula. Kabla hajamaliza akamwambia mama Faimu, naomba nifanyaje, naomba nikakojoe. Akamwambia basi nenda hapo nje fanyaje ukojoe, akiwa na huyo mtoto wake Fahimu. Basi mtoto kweli akatoka na yule Fahimu akaa anakojoa. Muda kidogo kuna mtoto wa jirani yetu anaitwa Mama Gift ambaye ndo Gift na Michelle ambaye ni kaka wa marehemu. Basi wakapita naye, wakapita wakaenda studio kubana movie. Muda kidogo mamake akaja, kwa sababu mamake hakuzoea kukaa mbali na mtoto hata ndani ya lisaa nusu saa. Akaja pale, Mama Faimu, Michelle yuko wapi? Akamwambia Michelle alikuwa hapo nje na Faimu anafanyaje, anakojoa. Akamwambia mbona hapa simuoni? Kitendo cha nusu saa tukaanza kuulizana, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Hatumuoni. Pita huku na kule hatumuoni. Huaga kawaida maeneo ya pale juu kuna watoto wanacheza. Michelle yuko wapi? Ikawa mtoto haonekani. Tukaingia nyumba hadi nyumba, jamani.